Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Sio kitu kizuri kwanza kwa wachezaji, kwa sababu kabla ya msimu kama klabu na sisi wachezaji waga tunajiwekea malengo. Kwa hiyo kikubwa tunaendelea kupambana kwa msimu kwanza hujaisha. Matarajio ya msimu haujaenda vizuri mpaka sasa hivi ulipofika, lakini bado tuko katika mbio za ligi FA. Kwa hiyo tunaendelea kupambana, tuangalie nini tutachokipata katika msimu huu. Lakini tunaamini tutaumaliza tu msimu vizuri. Unaweza sio bora kuliko misimu mingine, lakini lazima tumalize kwenye ubora fulani pia.
Kikombe ambacho pengine kina matumaini makubwa kwenu ni cha FA. Mikakati ikoje ama unawaambia nini mashabiki wenu kuelekea katika nusu finali?
Kwanza nikianza na ligi, kwa ligi haijaisha bado, hatujaamini kama tumepoteza, kwa tunaenda kuimalizia ligi. Lakini kikubwa pia tunaangalia pia na FA, kwa kama wanavyosema liko mikononi mwetu kombe. Ni maamuzi yetu kama tuweze kulibakisha tena tuwe nalo au kuweza kuliachia liende sehemu nyingine. Lakini kikubwa naamini kwa tunapambana katika ligi tuimalize, na pia tunapambana kwenye FA ili tuweze kufanya vizuri.
Kwako wewe.
Unafunga mabao, performance imekuwa nzuri sana. Nadhani imekuwa nini siri ya mafanikio na tutegemee nini mpaka mwisho wa msimu?
Kwanza nimshukuru Mungu kwa kunipitisha katika hali ambayo ilikuwa kidogo ngumu, lakini ni kitu cha kawaida hata katika maisha ya kawaida, kupitia katika changamoto tofauti. Kikubwa nashukuru wachezaji wenzangu kwa support.
Mimi sikuona shida kwa sababu goli ni mistake tu imetokezea faulu, akapata bao wenzetu, kwa hiyo ikawa draw.
Kutoka kwa Roger Scola kuliathiri mchezo wenu leo?
Naweza kusema imetuathiri, lakini pia ilikuwa sio mbaya wala sio nzuri.
Okay. Mchezo unaofuata mpo na Mtibwa Sugar na kwenye nafasi yenu hamko vizuri. Una kipi cha kuahidi mashabiki wa Azam?
Kusema kweli sisi wenyewe tunajua kama hali yetu sio nzuri, tunahitaji kupush ili tufikie malengo.
Okay, nashukuru sana.
Asante sana.
Duda, mmecheza mara nyingi na Simba. Tumeona mmepata sare leo. Mchezo ulikuwa mgumu sana. Mara nyingi ilikuwa nazungumzwa kwamba Simba na Azam, Azam ni tawi. Leo lakini tumeona performance yenu imekuwa vizuri sana. Mliwachunguza sana Simba ndio maana mkawa win.
Hapana, hatukuwachunguza, ila mpira tuna mabadiliko. Tumekuja mwalimu katuambia bwana, wekeni mpira chini mcheze. Kwa hiyo tumeweka mpira chini tumecheza.
Nafasi ya Azam sasa mnaiona wapi ikiwa nafasi sio nzuri, mtu ambaye uko nafasi ya 4 mpaka kushuka chini, muda wote anaweza akashuka.
Kusema ukweli ligi ni ngumu na bado tunaendelea kupambana ili kupata nafasi za juu tatu.
Mmeenda kucheza na Coast nusu finali. Msimu uliopita mliweza kucheza nusu finali mkaweza kutolewa. Unawaambia nini mashabiki wa Azam?
Nawaambia waje kwa wingi Arusha, waje kushangilia kwa sababu tunaingia finali kwa uwezo wa Allah.
Shukrani.
Asante. Mimi sikuona shida kwa sababu goli ni mistake tu imetokezea faulu, akapata bao wenzetu, kwa hiyo ikawa draw.
Kutoka kwa Roger Scola kuliathiri mchezo wenu leo?
Naweza kusema imetuathiri, lakini pia ilikuwa sio mbaya wala sio nzuri.
Okay. Mchezo unaofuata mpo na Mtibwa Sugar na kwenye nafasi yenu hamko vizuri. Una kipi cha kuahidi mashabiki wa Azam?
Kusema kweli sisi wenyewe tunajua kama hali yetu sio nzuri, tunahitaji kupush ili tufikie malengo.
Okay, nashukuru sana.
Asante sana.
Duda, mmecheza mara nyingi na Simba. Tumeona mmepata sare leo. Mchezo ulikuwa mgumu sana. Mara nyingi ilikuwa nazungumzwa kwamba Simba na Azam, Azam ni tawi. Leo lakini tumeona performance yenu imekuwa vizuri sana. Mliwachunguza sana Simba ndio maana mkawa win.
Hapana, hatukuwachunguza, ila mpira tuna mabadiliko. Tumekuja mwalimu katuambia bwana, wekeni mpira chini mcheze. Kwa hiyo tumeweka mpira chini tumecheza.
Nafasi ya Azam sasa mnaiona wapi ikiwa nafasi sio nzuri, mtu ambaye uko nafasi ya 4 mpaka kushuka chini, muda wote anaweza akashuka.
Kusema ukweli ligi ni ngumu na bado tunaendelea kupambana ili kupata nafasi za juu tatu.
Mmeenda kucheza na Coast nusu finali. Msimu uliopita mliweza kucheza nusu finali mkaweza kutolewa. Unawaambia nini mashabiki wa Azam?
Nawaambia waje kwa wingi Arusha, waje kushangilia kwa sababu tunaingia finali kwa uwezo wa Allah.
Shukrani.
Asante.
Bwana, mchezo umemalizika, tuko na Maktalimba. Hongereni kwa kuweza kupata ushindi nyumbani kwa Mkapa toki mtu.
Yaani ile kauli yetu ya kwamba kwa Mkapa atoki mtu ndio hii. Si tumesema kwa Mkapa atoki mtu, kama kawaida tumeamua.
Tutaenda kukutana huko huko kwa mzee Madiba, kitaenda kueleweka huko, lakini nyumbani tumesema kwa Mkapa hatoki mtu, iwe jua iwe mvua, afe Masai afe Mang'ati. Tumesema kwa Mkapa hatoki mtu. Tumelimaliza jambo letu, japo tumepata ushindi wa goli moja. Kwanza ni washukuru mashabiki wa Simba, tumeujaza uwanja. Yaani leo tumewaonyesha ukubwa wa Lisimba, Lisimba likubwa kama dude moja hivi, yaani la kabisa bwana. Mimi nasema tu walioenda kuwapokea usiku wakawasindikize, wanaondoka tena leo usiku saa 8. Kwa hiyo waendelee hivyo hivyo, sawa. Ila nawakumbusha tena wabakize akiba, wasisahau msimu ujao wanaingia. Tukienda kuwapokea na sisi tunasema cha mwali kikiliwa na cha kungwi kinaliwa. Kwa hiyo sisi hatuna shida
Maktalimba, watu wengi walijua mechi leo mngeweza kushinda hata goli 4 ama 5. Wanahisi ushindi wa goli moja kumweka Simba katika eneo gumu sana la kutafuta nusu finali.
kaka. Hii ndio maana ya nusu fainali, ndio maana ya nusu fainali. Ndio maana hata Shomari Kapombe amepiga penati ya dunia, ya kombe la dunia. Kwa sababu labda niseme mimi nimsifie golikipa wa Orlando, ni golikipa mzuri, hajafungwa magoli mengi katika klabu hii, lakini sisi tumemtoboa, tumepiga. Umeona? Kwa hiyo sisi tutakwenda kukutana kwao. Tumesemaje? Mapatano nchi kavu, tutakwenda kuelewana baharini. Sawa? Si nyumbani tumemaliza. Sawa?
Unaona nafasi ya Simba kwenda nusu finali?
Baba ya Mungu mengi, kama amekufa Orlando Pirates, kwa nini yule asife? Tunaweza tukampiga pale pale nyumbani kwake na asiamini kitakachomtokea. Yaani anaweza asiamini macho yake. Kama US Gendarmerie alidraw pale, mimi nikidraw naye yule safari hii. Ndio Simba, Simba hanyatiwi, Simba mwamba. Kwa hiyo mimi naomba tusubiriane jamani, tukutane bondeni mapema tu, tukutane bondeni.
Namna gani nawaumiza kama wachezaji?
Sio kitu kizuri kwanza kwa wachezaji, kwa sababu kabla ya msimu kama klabu na sisi wachezaji waga tunajiwekea malengo. Kwa hiyo kikubwa tunaendelea kupambana kwa msimu kwanza hujaisha. Matarajio ya msimu haujaenda vizuri mpaka sasa hivi ulipofika, lakini bado tuko katika mbio za ligi FA. Kwa hiyo tunaendelea kupambana, tuangalie nini tutachokipata katika msimu huu. Lakini tunaamini tutaumaliza tu msimu vizuri. Unaweza sio bora kuliko misimu mingine, lakini lazima tumalize kwenye ubora fulani pia.
Kikombe ambacho pengine kina matumaini makubwa kwenu ni cha FA. Mikakati ikoje ama unawaambia nini mashabiki wenu kuelekea katika nusu fainali?
Kwanza nikianza na ligi, kwa ligi haijaisha bado, hatujaamini kama tumepoteza, kwa tunaenda kuimalizia ligi. Lakini kikubwa pia tunaangalia pia na FA, kwa kama wanavyosema liko mikononi mwetu kombe. Ni maamuzi yetu kama tuweze kulibakisha tena tuwe nalo au kuweza kuliachia liende sehemu nyingine. Lakini kikubwa naamini kwa tunapambana katika ligi tuimalize, na pia tunapambana kwenye FA ili tuweze kufanya vizuri.
Kwako wewe.
Unafunga mabao, performance imekuwa nzuri sana. Nadhani imekuwa nini siri ya mafanikio na tutegemee nini mpaka mwisho wa msimu?
Kwanza nimshukuru Mungu kwa kunipitisha katika hali ambayo ilikuwa kidogo ngumu, lakini ni kitu cha kawaida hata katika maisha ya kawaida, kupitia katika changamoto tofauti. Kikubwa nashukuru wachezaji wenzangu kwa support pia na